Tuseme amina. Bwana asifiwe. Kijana wetu Philemon hayupo, hakuwepo kwenye, hayupo kwenye ibada. Pana mambo ya kifamilia, anahitaji maombi ya kanisa. Tangazo la pili. Jumapili iliyopita jambo hili sikuliweka vizuri, lakini ninapenda sana leo niliweke vizuri sana. Ni wangapi washirika wa El Shaddai? Kama wewe ni mshirika wa El Shaddai, hebu nyosha mkono wako juu. Asante. Shirika, hebu nyosha kama umekuja leo, basi nyosha mkono wako juu. Mungu awabariki sana. Basi tutawapa nafasi baadaye. Naomba kabisa niongee jambo moja ambayo imeweza kuleta majeraha ndani ya kanisa. Na nafikiri ndani ya huduma yangu miaka kama 30 sasa, najuaga kusimamisha watu kwamba mtu kama labda kuna kitu ambacho hatukioni vizuri, huwa tunaweza kumpa miezi mingapi, mitatu au sita, huku tukimwangalia kama anaenda vizuri, basi tunamrudisha, anaendelea kawaida na huduma zake za siku zote. Kwa miaka yote huwa anafanyaga hivyo. Miaka 30 niko kwenye huduma. Lakini hili sasa naomba niliweke wazi, kwa sababu limeleta majeruhi, limejeruhi watu. Kuna mtumishi wa Mungu hapa ni Shemasi Mama Esther. Ni wangapi wanamfahamu Mama Esther? Waweke mikono juu. Kama una simu yake uifute. Mimi ni mchungaji, huwa napenda watu, kanisa liongezeke. Kanisa huwa napenda liongezeke. Ukiona mchungaji ameumia mpaka amefikia hapo, ujue sio mambo ya kawaida. Nimefanya uchunguzi ndani ya kama miezi 8. Sipendaki kuambiwa na mtu. Nawezekana wakakuletea uzushi, kwa sababu hatupendi kutumia akili. Unahitaji Roho Mtakatifu mwenyewe asimame. Kwa hiyo mama huyu amekuwa ni shemasi wetu, na karibu watu wengi wameweza kuwekeza kwake matumaini kwa huyo mama. Kumbe walikuwa ni wa kwenu, lakini sio kweli. Kwa hiyo ninaomba Tuone kanisani. Na nikamwambia ukinyosha mkono wako kumpigia mtu simu, huyu Mungu ambaye tulikuwa aliyetoa mto hapo, tuliwaambia mto huu, tukautamkia wewe mto, tunakuhamisha kwa jina la Yesu, ukasogea pale, ukatoka kabisa, ukahama kabisa. Nikamwambia nitakuhamisha urudi ulikotoka. Hiyo nilisema nikiwa nimesimama hapa madhabahuni. Ni mbaya kuliko unavyofikiria. Ni mbaya kuliko unavyofikiria. Sijawahi hata siku moja tangu nimeanza huduma. Wewe unafikiri anakupenda? Njoo uende kutabiriwa. Njoo, kuna nguvu ya Mungu. Njoo. Unatabiriwa nini? Biblia inasema zitambue hizo roho. Nikamwambia ungekuwa na nguvu ya Mungu wewe na usinijibu. Kisha kasirika, nasikia mawasiliano kati yangu na Mungu. Kamwambia sasa unataka kumuona Godeliva halisia, sio Godeliva yule unayedhani, unayecheka naye kila siku. Ngekuwa na nguvu ya Mungu singeenda sehemu ambayo watu wanasema njoo tukutabirie. Huna Mungu, una Mungu feki. Usimpigie mtu yoyote kanisani kwamba maana nasikia kumbe nimeambiwa, lakini nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo leo natoa tangazo rasmi. Akikupigia simu, ninamshukuru Mungu. Kuna familia moja kajaribu kuishawishi peleka watoto mahali pale, kafanikiwa. Alafu ambayo hata sikuzani, yaani hata kwa macho ukiwaona sikuzani kama kweli wana Mungu kivipi. Kafaulu, wakafanikiwa kuchukua watoto pale, kawapeleka na kuabudu, kaanza kutabiri. Mtoto akayajua yale, akayachukua akawapelekea wazazi. Angalia mambo yanayofanyika mahali pale. Lakini ile familia ikasema tuone kuanzia leo. Ikasimama yule baba akasimama na familia yake akasema, ole wake nisikie mtu ameenda pale, ewe akiwapigia simu, nipeni hizo namba akutane na mimi. Sasa tunawapenda. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi maana anakupenda. Na katika hilo Mungu akusaidie, akuponye. Nimemaliza. Utatoka kwa hila yako. Amina. Kwa hiyo tangazo la pili, hii ni furaha jamani, nitaona na vigelegele vipigwe. Hebu futa. Ya kwanza. Bwana asifiwe. Naomba Richard usimame. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Lakini naomba tutamwombea sana. Jumapili tutakuwa na ibada ya pekee.
Kuna kitu kitafanyika hapa. Amen. Tuendelee kuliombea hilo jambo, ni baraka. Na mwaka huu tunaanza na hilo na lingine na lingine. Wasichana simuonyeshe. Sema wa pili ni nini? Watatu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwaka huu lazima zifungwe nini? Nyinyi mtaona tu. Sisemi. Amina. La mwisho mtakutana na viongozi. Jumapili hatukuweza kufanikiwa kwa sababu kulikuwa na mambo mengine yaliweza kuingiliana. Kwa hiyo ninaomba basi tukutane. Siku hizi tunakula ugali mzuri tu. Tunakula ugali hapa, unasonga ugali na mchicha. Mchicha si unaongeza damu. Kwa hiyo chakula tunakula viongozi, kwa hiyo msiondoke. Ninamshukuru sana kuona familia ya Baba Musa. Karo, hebu tupungie mkono. Salimia, nikawaona wameshaondoka. Wakati wanaingia humu ndani machozi yalinitoka jamani. Nasema huwezi ukasahau kwenu. Unaona? Yaani nilijiuliza maswali nikaona machozi yananitoka. Nikasema, nikakumbuka mbali. Nikakumbuka mbali. Mungu awabariki watoto wangu. Asante. Tunaenda sasa niwarudishe kwenye neno la Mungu. Tutafanya maombi kama jinsi tulivyofanya Jumapili. Tuombe. Nimepata shuhuda ndani ya wiki hii, ni hatari sana. Pata shuhuda. Sasa Mungu alichokithibitisha hapa ni ujumbe wa mzee wa kanisa aliyotufundisha asubuhi, Yeremia 17 na mstari wa 10 na mstari wa 5. Unapokuja ibadani sikiliza, hebu angalia, alafu jaribu kufuatilia. Unasema kumbe hili linalosemwa yani kweli. Akafundisha Yeremia. Naomba mtu alisome neno hilo.
Inasema Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Sasa wewe Edo umetokea wapi? Unakuja kusimama na andiko hili. Amtegemeaye mwanadamu na amelaniwa. Bora kumtegemea nani? Yeye ndiye atakayefanyika kinga. Mwanadamu ni mvuke. Leo anaweza akawepo leo, kesho asionekane, kesho akatoweka. Nimecheka hapa, nikawa naangalia, nikasema kama Kubwa haya. Akalirudia, akalirudia kusisitiza kwamba usimtegemee mwanadamu. Mungu ndiyo anakinga. Mungu ndiye ana virutubisho. Mungu ndiye anaweza kukukinga na maadui wa namna zote, si mwanadamu. Yaani mimi kila siku naendelea na uzee wangu huu, naendelea kuona, najifunza mambo ya ajabu, jinsi mwanadamu alivyo. Sasa wewe usimtegemee mwanadamu, muangalie Mungu. Tunaenda kwenye somo, nilikuwa nataka nikuhakikishie kwa ujumbe wa leo wa Sunday School. Tuwahi kuja kwenye ibada. Sasa tutaendelea na maombi ya kujikomboa. Tuone, tukasome neno la Bwana. Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 3. Ufunuo,
Biblia inasema Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
naomba
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
huu karibu. Kipindi cha dhiki, wakati mtumishi wa Mungu amekamatwa, amepelekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana, huu ni ufunuo wa Yohana, akakutana na Yesu wakati ameshindikana, wakati ameshindikana, akiwa amejaa nguvu ya Mungu, akiwa amejaa matendo ya Mungu, akiwa anatembea kwenye miujiza, kwenye neno. Yohana yeye ni mtumishi wa kuhubiri habari njema za ufalme, akakutana na jaribu. Nafikiri ile ilikuwa sio jaribu, ile ilikuwa ni dhiki, ilikuwa ni dhiki kwake. Kakutana na mambo mazito. Yohana akajaribiwa, akachukuliwa, kila mahali anajaribiwa, anashinda. Wakachemsha mapipa ya mafuta, wakasema tumuweke humu achemuke kwenye mafuta haya. Kashindikana. Hebu niambie, wamechemsha mafuta, ni madramu dramu limechemuka sijui mara ngapi, alafu nakamatwa unatupwa mule. Imani, imani. Akatoka kwenye mafuta akiwa ni mzima, Kasema siwezi kumwacha Mungu. Pamoja na kukutana na haya, pamoja na kukutana nimekataliwa, pamoja na kukutana na chemshwa, wakasema haiwezekani, wakachimba mashimo, shimo kubwa, wakachomeka mikuki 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 mikuki, wakasema yamkini tumchukue tumrushe mule, akutane na ile mikuki. Akatoka akiwa hai. Wakasema tufanyeje jamani, haiwezekani huyu mtu akatushinda. Yeye anatumia nguvu ya Mungu, wao wanatumia nguvu za mwili. Ni vitu viwili, mtu anayetumia nguvu ya Mungu na mtu mwingine anayetumia nguvu, yani akili zake, ni vitu vya tofauti. Nyakati za mwisho unahitaji Mungu akupe nguvu ya ziada kuyashinda hayo unayokutana nayo, akupe nguvu ya ziada ili kuyashinda, ili akupe macho ya kuona, akupe macho ya kutazama, akupe roho ya kupambanua kwamba haya ni ya namna gani, haya hii ni nguvu ya namna gani. Mungu analichekecha kanisa. Haleluya! Mungu analichekecha kanisa. Walio wake hawatapotea kamwe. Na ndio maana jana nikamwambia yule mama nitamhubiri. Nishagusa haki. Hatulali watu. Hatulali. Jana ninakuja hapa nakutana na mama Elisha. Siwezi kutembea. Nina maombi ya muda mrefu. Siwezi kutoka nyumbani kwangu kufika ilikuwa issue. Nikamwambia mama Elisha, nasikia kuanguka. Alafu naleta mchezo. Nitamke jambo lisikupate. Sisi hatuna hayo, hatumlani, Biblia inatukataza. Lakini saa zingine yakifika hapa, Mungu anasubiri utamke kitu. Alafu mtu analeta ujinga ndani ya kanisa. Anakupigia simu na kushawishi. Nikasema wamo wajinga kama wewe. Maana wewe ni mjinga. Wamo utakutana nao wajinga kama wewe. Utakaowapigia simu na wasikilize. Kumbe wewe ni muuaji. Kumbe nilijua kwamba wewe ni mtu. Kumbe wewe ni muuaji. Wakati huu ni wakati wa kutabiria. Wakati huu ni wa kuambia njoo huku kuna Mungu. Nini? Ni siku za hatari. Tunamuona mtumishi wa Mungu. Wakasema imeshindikana, inabidi tumchukue huyu tumtupe kwenye kisiwa ambacho kile kisiwa kilikuwa na wanyama wakali, majoka kwenye majabali. Wakamtupa kule, wakasema tuone, tumekukomesha wewe. Biblia inasema kila jaribu lako lina mlango wa haleluya. Bwana asifiwe. Hicho unachokiona lazima kitatoka, lazima kitatoweka. Mungu si binadamu, hasemi hata uongo. Ni wewe tu unachelewesha muujiza. Ni wewe tu. Kakutana na Yesu. Biblia inasema alivyopelekwa kule Iwe ni wakati mrefu, kiona jaribu lako limechukua muda mrefu, linatengeneza ushuhuda. Bwana asifiwe. Ukiona jaribu lako limechukua, yani limechukua muda, limechukua muda, na wewe unaendelea kumwangalia Kristo, unaendelea kumsihi Mungu, unaendelea kusimama katika imani, unamwambia Mungu umesema, Mungu umesema, Mungu umesema, huwezi kuniacha, huwezi kuniacha. Lazima unatengeneza ushuhuda. Haleluya. Haijalishi watu wanasema nini kwako, haijalishi wanaongea nini, lakini ushuhuda wako, iwe ni jaribu na muda mrefu, watu wataona kwa macho, alafu waliyesema watafanya, lazima wapige sauti. Haleluya. Tukaona akakutana na Yesu, akakutana na mwenyewe, akakutana na mfalme, akakutana na Mungu katika majaribu, akakutana naye Yesu akajifunua. Yesu akamwambia, kitabu cha Ufunuo kikaandikwa kwa ajili ya kanisa la sasa. Sijichafue. Anasema pale kuna nini? Kuna naomba rudie.
Somaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Sasa mtu anaona kama Yesu amechelewa. Baba yako hajaokoka, watoto wako hawajaokoka, mama yako hajaokoka, ndugu zako bado anahitaji kuzaa, bado anahitaji kuokoka, bado anahitaji kuolewa. Alafu nasema jamani, wengine wanasema hivi Yesu angekuja jamani, Yesu jamani angekuja mimi jamani akanitoa sijui. Kuna watu Mungu anawapigia mahesabu. Bwana asifiwe. Kuna watu mume wako saa zingine hajaokoka, baba yako hajaokoka. Kwa hiyo ndio maana unaona Yesu, lakini anasema yani wakati ni karibu anakuja. Twende katika kitabu kingine cha Ufunuo sasa, hiyo sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 19.
Sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 19. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika jina lake, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aya. Anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hilo ni neno la hatari sana. Nadanganya. Nadanganya. Yesu anasema watakuja Wakristo wengi, tena yule unayemwamini na yule ambaye yuko karibu na wewe. Inawezekana ni baba yake, inawezekana ni mke wake, inawezekana ni nani, inawezekana ni mshirika mwenzako. Shika sana. Adui wako hatoki mbali.
Inasema adui wa mtu, malizia, adui wa ni wa nyumbani kwako. Adui wa mtu yuko hapo karibu ulipo. Wana wa Mungu, tuhubiri Injili, tubinuke, tufanyeje? Unataka injili gani? Kwa nini mwana wa Mungu unajihesabia? Mimi sioni kama injili inayohubiriwa hapa kama ina shida. Wengine injili inayohubiriwa hapa hawaipati kokote kule, mpaka ingie kwa pesa. Kama una 100,000 huwezi kuipata. Zaidi ya kuona njoo huku ubarikiwe, njoo huku ufanikiwe, njoo huko kuna magari, njoo huko utajenga majumba, njoo huku. Wewe nani anakuambia? Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Alafu wewe unataka ubarikiwe tu, pewe gari, unapewa wewe, unaona unaendesha gari, kumbe unaendesha chura. Mmeuona ushuhuda? Milanzo ameniletea shuhuda hapo nyumbani kwangu. Yaani mtu anafikiri anaendesha gari, kumbe ni mbwa. Amepewa mbwa, amepewa chura, amepewa mijusi, amepewa paka. Wewe unaendesha, nafikiri unaendesha gari, kumbe unaendesha vyura. Hayo ndio mnaitaka, hayo ndio yanakuja sasa. Watu watajenga nyumba. Ninakumbuka Mzee Corona, mwasisi wa imani yetu, anasema jamani, wanangu, wanangu, ni nyakati za mwisho, jilinde, jilinde, mimi nimemaliza. Ni kweli, jilinde, mimi namaliza, jilinde. Mimi sasa wakati wangu, vijana wangu, jilinde. Manabii wa uongo wanakuja, watakuja kuweka madhabahu kwenye mti kama huu hapa nje. Wanasema sasa, yani wanajenga madhabahu kwenye miembe na watu watawapanda huko huko, lakini wa Bwana tutapona. Haleluya! Wa Bwana tufanyeje? Tutapona. Mungu anasema kamwe siwezi kuacha. Wa Bwana hatutachukuliwa na miujiza. Wa Bwana hatutachukuliwa yani na mafanikio. Yani Mungu anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Yangekuwa ni mafanikio, ningechukua yale maboksi ya madola, sijui zilikuwa bilioni ngapi. Mchungaji Godeliva, tunajua wewe una ziki, una shida na watoto wako hawajaenda shule. Nasema potelea mbali. Namsikiliza. Ninakuja kuchukuliwa na mtu wangu wa karibu, tukaenda na Mama Eliza, tunaingia kwenye hiyo ghorofa. Mama Eliza, huyo mtu akamwambia, wewe kaa hapa. Nikamwambia ni mzee wangu wa kanisa. Wewe mwache hapa. Tukaondoka, nikapanda ghorofani, ninamkuta huyo mtu anasema, Pastor Godeliva, karibu. Anakujua na jina. Alafu anasema, jina langu amelijuaje? Amelijuaje jina? Hebu kuwa kiroho. Kuwa kiroho. Mnachukuliwa na upepo. Mtasemaje siku hiyo?
Niliuze kanisa, nisiuze roho za Mungu, nichukue fedha, halafu mimi naenda wapi sasa? Nikamwambia wakati ananielezea, namwangalia, tayari Roho wa Mungu ameshashuka, ameshasema hapa sipo. Kasema sasa una saini hapa. Nikamwambia nilisikia nguvu ya Mungu hapa. Yaani popote utakapokwenda Roho Mtakatifu atasema. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe usijiuze, usijiangamize, usijitoe kwa watu wasiyemjua Mungu wa pagani. Jilinde, jipende mwenyewe, jipendekeze kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Nikasema haya, nikamwambia sikiliza. Akasema umenisikiliza? Ananishawishi. Hey, unajua baada ya miezi mitatu tutakuja kuhubiri. Baada ya miezi mitatu tutakuja kuhubiri hapo. Unaona? Chukua. Nikamwambia kweli tena, nilisimama nikamwambia kwenda zako. Mimi nimeitwa na Mungu, sijaitwa na mwanadamu. Nimeitwa na Mungu. Siwezi kuhubiri ambacho mimi ni wangu amesema. Ninahubiri kile ambacho Mungu amenipa niseme. Akasema rudia. Anajiamini. Yuko kwenye mfalme anajiamini. Akasema rudia. Nikamwambia sikiliza, nimeitwa na Mungu, sijaitwa na mwanadamu. Nikamwambia wewe unaziona hizi ni fedha, mimi naziona ni takataka. Akasimama, akang'ata hiki kidogo, akasema na ananiambia hizo, nikamwambia kwenda zako, lakini huku ninasema Mungu, niko wapi hapa? Roho inajua uko wapi. Kamwambia jamani, nimeingia kwenye mlango wa kuzimu, nimepelekwa na mtu tena mzee wa kanisa, sio hapa. Ni wale ambaye tulikuwa tunashiriki, tunafanya naye, tunakesha naye, na ninaenda kuhubiri kwenye kanisa lake. Mbona unafikiri mimi wanawaambia shetani hataki mgambo? Mgambo hataki. Anataka wenye msimamo, anataka watu wanaomjua Mungu, anataka wale komando. Ndiyo shetani anawaangalia wasiotetereka, wasioshawishika, ambao wana msimamo, yani wako komando. Napenda sana. Mimi nakaga nachukua mikanda ya komando, naangalia, naanza kuiangalia, nasema komando mmoja anaenda kukomboa Tanzania, yani anaenda kukomboa. Niliona walivyotoka sijui Israeli, sijui Marekani, wanaenda kwa Uganda, wanaenda kuchukua wanajeshi wao. Waliingia pale, wanajeshi wako pale, sijui nini, wakachukua watu wao wakaondoka. Nikasema hii ndio elimu. Hiyo ndio elimu natakiwa nayo. Sio mtu. Yaani Adamu alikosea, yeye ndiye alipewa umakini, akaambiwa yaani usije ukala matunda haya. Kashawishiwa na mke wake, katuingiza kwenye laana, katuingiza kwenye tatizo. Leo hii tunakula kwa jasho kwa sababu ya laana, kutosikia walichoambiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe unaziona ni fedha, mimi naziona ni takataka. Nilivyogusa hivi kitasa nikaona panafunguka, nikasema aise, kumbe mlango upo. Nilishuka, sijajua nilishukaje, nilishtukia niko chini. Nikamwambia, nikamkamata. Yeye maskini anajua nimeenda kwenye miujiza huko. Pastor, ananiona nashuka nakimbia. Pastor, Tunatafuta kurudi. Tandika. Kimbia! Kimbia! Biblia inasema shika. Shika sana ulicho nacho. Shika. Mungu akubariki. Umelisisitiza tena. Mjumbe wangu kasema amtegemea mwanadamu. Shika. Tegemea Mungu tu. Hey, mimi watu hawajaja kuniona na wanaangalia udhaifu ulio nao. Maana nasikia ndiye anaenda kila nyumba anawaambia mmeona uliumwa walikuona wazee wa kanisa. Yaani yeye anaandama wazee wa kanisa. Mchungaji ni mchungaji wa pale ni mchungaji kweli kweli. Lakini wazee wa kanisa uliumwa, uliwaona? Uliumwa, uliwaona? Mimi ndio nimekugusa. Mimi ndio nimekukanda maji. Mimi ndio nimekupeleka hospitali kwa jina la Yesu. Hatuangalii hayo, tunamwangalia Kristo. Mungu anaangalia imani. Angalii kusema kwamba anaenda kwa mwingine. Umesikia? Hawajaenda, walikuja, hawajaja. Sasa mtu mmoja alinichekesha. Akasema kama nyinyi wa mama, anasema anakuja kusema hivi wale wa mama mpaka mtu akijifungua masikini waanze kuchangishana 1000 moja mpaka miezi mitatu ndiye ipatikane waende kuona mtu aliyejifungua. Yaani shetani anakutenda kwa hiyo. Anakutenda wewe unamuona ni mtu, kumbe si mtu. Ndani yake aliyomo ndani yake sio. Nashindwaje kupambanua? Nashindwaje mwana wa Mungu? Unashindwaje? Mimi Mama Sifa, mimi marafiki zangu ni washirika wangu. Bwana asifiwe. Ni washirika wangu ndio. Ni watoto wangu wa kiroho. Kwanza ninawapenda na wao sielewi kama wananipenda kama jinsi ninavyowapenda. Lakini lazima mimi anasema njoo, analipa pesa yake. Sasa sihitaji kutamka mabaya juu yake. Sitaki. Sitaki. Sitaki mimi mtu anichokoze jamani. Tunafanya kazi ambayo sio ya kawaida. Kuna maroho ambayo yani hayaonekani, yanakutafuta wewe usiku na mchana, yapate kukuangamiza. Lakini unakuta mchungaji anasimama, hata wachungaji wa mishahara. Nilikataa mimi, kasema mimi sio mchungaji wa mishahara. Na nilimwambia Mungu, Jumapili iliyopita nilimuuliza huyu, yaani washirika walikuwa wanatoa shilingi ngapi? Kwa wiki wanatoa shilingi ngapi? Anakuambia sijui shilingi ngapi, sijui mia ngapi, 1000 eti kwa wiki. Nikamwambia mimi, Mungu kama uishivyo, Mchawi mmoja kanisani anaitwa Angel, mchawi wa hatari, malkia wa kuzimu, ana jinsia mbili, huku ni mwanaume na huku ni mwanamke. Anakuambia mkitaka nipone muue jinsia moja, maana jinsia zote zinafanya kazi. Akitaka mwanamke, akitaka mwanaume, maana yuko kazini, anafanya kazi, azalishe. Siku hiyo nikawaambia watu, leo mtavaa makaptura, vaa pensi, wa kuvaa pensi avae pensi, wa kuvaa suruali avae suruali. Leo tunaingia kazini. Yalikuwa ni maombi ya kuleta ukombozi. Nilikuwa nimesafiri kama hivi nilivyosafiri kakuta sarakasi. Mungu akanieleza tena, nilikuwa huko Tanga. Mungu akaniambia nimeliponya kanisa. Kamwambia hapana, sirudi mimi, hapana. Akasema nimeliponya kanisa. Nikaona wajawazito mle kanisani, nikaona Mungu amefungua, nikaona watu wana mimba, nikaona watu yeye harusi zini, watu wanafunga harusi. Nikasema mimi Mungu jamani, bado nina maswali na wewe, bado Mungu. Akasema rudi. Nilivyorudi Mungu akanionyesha kila kitu kilichofanyika. Kumbe wenyewe wanaficha. Naingia. Ilikuwa siku nikamwambia, nani anayetaka kumuua mchungaji hapa? Nani? Watu kumbe wameshamkamata, wana siku mbili yule mchawi. Wakasema mchungaji tunamjua mchungaji wetu, akikasirika tunamjua. Kwa hiyo sasa wamemkamata, alafu huku wanaendelea na maombi. Tuipoze hasira ya mchungaji, tuipoze hasira ya mchungaji. Mimi kumbe nimeshaona chochote kile. Nilivyoingia kasema jamani, hivi kila mmoja natoka, mchungaji, mwanangu ametoa mimba, mwanangu ametenda dhambi, ametoa mimba ya miezi miwili. Hayaingii rohoni, yaani sisikii kama ni dhambi, yaani naona bado kabisa. Mwingine anakuja anasema, mchungaji, mimi kwa kweli nimezini. Silaha hayaingii moyoni. Watu wakaanza kujenga hamuna, lakini baadaye kasema nini kinaendelea? Wanasema ndio, wakasema nani ameenda kumwambia mchungaji jamani? Nani? Mungu tunayemuomba na macho ya kuona mbali. Mungu tunayemuomba ana macho ya kuona mbali. Walivyosema mchungaji, tumepata kuna mchawi humu, nikasikia, nikaona kweli, kwa sababu zile dhambi zinafanyika mle kanisani, yuko mchawi anayesababisha hao watu wazini, anayesababisha hao watu wabebe mimba, yuko mchawi ndani ya kanisa. Walivyosema kuna mchawi, nikasema hii ndio dhambi ya kanisa. Wanafahamu wakina mama sawa, wanajua. Alisema kila kitu wanachokifanya. Alisema jilinde. Ufunuo 22 na mstari wa 7. Soma mpaka
Ufunuo sura 22:7. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
endelea.
Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka Ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayasikiao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu.
Endelea.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Hizo ndizo siku za leo. Hizi ndio siku tulizo nazo. Huko mbwa kubwa, yaani huko nje kuna mbwa. Fanya nini? Fanyeje? Heri wale wanayelisikia neno la Mungu. Biblia inasema heri yako unayeambiwa na kusikiliza. Heri yako ukitaka kupingana na neno la Mungu huwezi kutoboa, huwezi kutoka. Na shetani ndicho hicho anachokitafuta ili akuangamize. Heri wanayelisikia neno la Mungu. Linatoka madhabahuni linasema nini? Na maisha yako, jihurumie mwenyewe, jipende mwenyewe, jijali mwenyewe, jisimamie mwenyewe. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakayemuona Mungu. Usitindikiwe. Malizie ushuhuda wa Angel. Nilimpa muda, akasema mchungaji, uchawi siku tatu. Nikampa muda. Kamwambia sawa. Tuliomba. Anajirudia. Akasema mchungaji, sijapona. Nakuja kuchukuliwa usiku. Malkia. Malkia wa kuzimu, naolewa na Sharifu. Na leo tutaenda kuomba. Kwenye maombi haya kuna mtu akaniambia, mchungaji, kumbe mimi hajaolewa. Kasema kumbe nimeolewa, mimi ni mke wa tatu. Nimefunga ndoa kabisa. Mimi ni mke wa tatu. Leo tunaenda kuzivunja hizo ndoa. Bwana asifiwe. Tunaomba hapa, kumbe wengine wameolewa ni wake wa mapepo. Shetani ameisha kuoa, amesha kumiliki, amefunga na ndoa. Tulivyoanza maombi, naona ni wiki ya pili na hii tulivyoanza kuomba, akasema nimeshangaa, nikaambiwa wewe mbona ulifunga ndoa mwaka fulani, wewe mume wako huyu amevaa kanzu na libaragashia na fimbo, amekamata fimbo, anasema Vijana muondoe maswali. Kishafikia wakati wa kuoa, tafuta mke uoe. Mabinti kwa sababu huwa wenyewe hawajui kuanza, wanaanzwa. Binti mpaka mwanzo. Bwana nataka nikuoe. Lakini na wenyewe wangekuwa wanawaendea moja kwa moja wanaume, na wenyewe wangekuwa wanaenda kuchagua kwamba jamani, wewe utakuwa mume wangu. Tulijadili tuko chuoni hiyo jambo, tukasema kwa nini jamani, mabinti zetu na wenyewe wanasema ni kweli kabisa, chuo kabisa kilihalalisha. Lakini ukienda kumwambia mwanaume bwana wewe, anakwambia una mapepo. Alafu anaanza kukuletea maandiko, anakwambia sijui Isaka, sijui nini na nini. Lakini haya mambo yako kwenye ulimwengu wa nini? Yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo usije ukamwona binti anakwambia, labda cha kumwambia, mwambie tuingie roho, tuingie kuomba. Kama ni kweli Mungu atasema, kama si kweli hilo liondoke. Hilo tu. Na Mungu anajua, lakini wana haki. Wewe mwanaume, hiyo haki uliyo nayo ya kumwendea mwanamke kumwambia kwamba nataka uwe mke wangu, na mwanamke ana haki ya kukuambia, lakini atakwambia wewe ni shetani mkubwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Yaani hayo tunayaona. Yaani Biblia, endelea mstari wa 10. Hapo tumeliona, endelea pale Ufunuo.
Biblia inasema, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Amina. Na mtakatifu takaswa. Maroho yamemwagwa. Maroho yamemwagwa. Mtakatifu aendelee kujitakasa. Lakini Biblia inasema mchafu aendelee kuwa mchafu. Anayezulumu aendelee kudhulumu. Kila mmoja atalipwa kwa kadiri ulivyofanya ndivyo utakavyo. Twende Ufunuo 21. 21 mstari wa 2.
Biblia inasema 21:2, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Pamoja na akaona. Yohana akaona kwenye ulimwengu wa kiroho. Akaona mji wa ajabu. Mji ambayo mpaka leo hii bado unajengeka. Bado ule mji mpaka leo hii bado unajengeka. Yesu ndiye anaukarabati. Yesu ndiye alibuni ule mji. Uwe ni mji wa watakatifu waliyeshinda ulimwenguni. Tamani kushinda vita uliyo nayo. Tamani kushinda. Tamani kushinda.
Ameweka na ua hapa, ameweka na peni. Peni anaweza akaweka ngapi? Sasa hivi kidogo kule kwetu hata mwanaume akienda akiwa anamtaka msichana alikuwa anavaa zamani miaka yetu, lakini anavaa viatu zilikuwa zinaitwa Rayson, sijui Rayson, alafu na buga, masuruali yanaitwa buga, yaani huku linakuwa kubwa na lile linakuwa hivi. Anachukua peni, alafu walikuwa wanasema uongo, anaenda kwa rafiki yake anaazima hiyo suti na leso na nini, alafu hapa anaweka peni kama ngapi hapa, anazipamba hapa na huku aonekane kweli. Yaani mwanamke akimuona anasema mama, jamani, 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 huyu ndiye, huyu ndiye. Yaani msichana akiona vile, yaani aseme kweli huyu. Alafu anakwambia mimi nimetoka sijui. Kuna binti kabisa aliolewa. Tena mimi kwenye familia ambayo mimi nimeolewa, shemeji yangu kabisa alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam, amepotea na miaka. Mimi nakuja kuolewa pale, yeye ana miaka karibu anakuambia karibu 20 na hawajui. Siku moja tunamwona anaingia, nakwambia mimi nilikuwa Dar es Salaam. Anaenda kuchumbia kule Kigoma, akachukua nguo za kaka yake, tena bila kumwambia alikuwa ni mchungaji. Kaenda Kigoma, kachukua na raba. Alivyofika pale, yule binti alishakataa wanaume. Kila aliyekuja, kila aliyekuja, kila aliyekuja. Akaja tapeli mmoja amevaa nguo za mdogo wake, ameweka na mapeni hapo. Kasema mimi ni dereva, ninaendesha mbunge, ninaishi Dar es Salaam. Yule binti ilikuwa ni rahisi, hata nyumba nakwambia hiyo nyumba ni baraka, maana ametoka Dar es Salaam lini? Hana. Mama yake alikuwa na kanyumba kajiko chumba na hapo sebuleni jiko, ndio alifikia huko. Binti yani rahisi, akampata rahisi, anamleta. Sio ndoa sasa, ni ugomvi kila siku. Lazima utumie macho ya kuona, lazima uangalie, yaani usidanganyike na chochote. Kumbe wale aliokuwa na wakataa, yamkini mmoja alikuwa ni mume wake pale, nakuja kuolewa na huyu. Nakwambia alivyomleta hajui kulima, maana anaishi Dar es Salaam, aliishi miaka yote, hajui kufanya chochote, yaani yupo yupo tu. Jamani, mama yake naye mpaka kachoka, yaani yule msichana kwa sababu naye ametoka analima, anajua kulima, yaani amelima, anazaa mtoto wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu, yeye hana habari. Mungu bariki. Sasa hivi watoto ndio wamekuwa msaada wa yule mama. Lakini mwanaume sasa ameondoka pale Urambo, ameenda vijiji vya mbali. Tumshirikishe Mungu maisha yetu. Bwana asifiwe. Tuwe makini na maisha tuliyo nayo. Hebu tumalizie hapa, tuingie kwenye maombi. Mathayo 7:15.
Mathayo sura ya 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mboriti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Jihadhari, jihadhari kanisa, jihadhari na usimchukie mtu. Inawezekana hapo umeshaingiziwa roho. Maana nasikia mimi nilikuwa napambwa. Mimi napambwa na mtu, sipambwi na mwanadamu. No, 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 no. Taki. Na wanakwambia usitamani maisha ya mtu. Mtamani Yesu. Hata hawa manabii wote watumishi wa Mungu, anapoingia kwenye shida anaongea, lakini Yesu alikamilika. Wao wanatamani mtu mwingine ni mchoyo, unatamani mwingine ni mkali, unatamani mwingine ni ana hasira, unatamani mwingine ana kiburi, unatamani yani hivyo. Usijaribu kumtamani mtu, tamani maisha ya Kristo. Jifananishe, mwambie Bwana nataka kufanana na wewe. Wakina Paulo walikuwa ni watumishi wazuri. Ukisoma habari ya Paulo unaona alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Biblia inasema alikuwa ni mkali kuliko, anasema niweje na viboko. Tulianzia rohoni, tunaishia mwilini. Paulo, jihadhari. Ndio anaweza akawa anakuchekea, kumbe anatafuta kitu kwako. Jihadhari, jilinde. Kanisa, tuko kwenye vita isiyoonekana, tuko kwenye mashambulizi. Nilihubiri Jumapili, wachawi wameongeza viwango. Ninaomba wewe sasa ambayo ukeshe, njoo tukeshe, njoo tukeshe kile Ijumaa. Mungu akubariki wewe uliyekuja Ijumaa. Nimefurahi sana. Njoo jamani, njooni tukeshe, njooni tushirikiane, njooni. Lakini shetani anaogopa neno, haogopi maneno. Anaogopa neno la Mungu. Kitaka kumweza shetani, tembea kwenye neno. Lakini ukitembea kwenye maandiko alafu anayapindisha. Unaona unaongea maneno mawili, anaenda kuongeza maneno matano.
Jihadhari. Kanisa, jihadhari. Tusome.
Haki yake mteteeni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen. Ukubali kuondoa vikwazo kwenye moyo wako ambacho kinaweza kikasimama tofauti. Kama utasimama, basi tutaenda kumwambia Mungu haja zetu. Shetani akose sababu ya kutushtaki. Naenda kumwambia Mungu nisamehe, tubu. Umekutana na mambo, umekutana na nini? Na shetani kila siku anataka kukosesha. Hili kabisa Bwana anasema mkunjuapo mikono yenu sitawaona. Sasa kwanza tuanze na Mungu tujitakase, ili Mungu sasa tunapopeleka mahitaji yetu, ili Mungu tuombe. Omba utakaso, kila mmoja aombe utakaso.